Wa wamiliki wa biashara katika kaunti ya Nakuru umeelezea wasiwasi wake kuhusiana na mswada wa kudhibiti bidhaa za tumbaku uliowasilishwa mbele ya Seneti. Wamiliki hao wanadai kuwa kuharamishwa kwa baadhi ya bidhaa za tumbaku zenye ladha utaongeza au kutaongeza usambazaji wa bidhaa ghushi ambazo hazitakubaliwa na mamlaka ya kutathmini ubora wa bidhaa, yani KEBS. Mwandishi wetu wa habari Mike Chalo anaarifu zaidi.
No flavors. No flavors.
Mswada wa kudhibiti baadhi ya bidhaa za tumbaku wa mwaka 2024 uliowasilishwa katika Seneti na seneta mteule Catherine Mumma sasa unaonekana kuzua mjadala mkali miongoni mwa wamiliki wa biashara wanaodai kuwa utazorotesha uchumi na kusababisha ongezeko la bidhaa ghushi.
Hii bill ilitoka first reading ikakimbia second reading very fast. Sasa saa hizi inaenda third reading ama committee of the whole house. Sisi tunaomba senators wa Kenya nzima ya kwamba do the right thing. It is time for this bill ikuwe reversed, we consult one another.
Mswada huo unapendekeza kuharamishwa kwa bidhaa za tumbaku zenye ladha kama vile sigara za kielektroniki maarufu vapes, mifuko ya nikotini kama vile velo, pamoja na bidhaa nyingine zinazofanana na hizo.
We haven't been involved, so we would urge the relevant bodies involved to come forward and make sure that we are also involved.
Wamiliki wa biashara wanadai kuwa iwapo matumizi ya bidhaa hizi yatapigwa marufuku, wateja wanaozitumia watalazimika kugeukia bidhaa nyingine za tumbaku zenye bei nafuu ambazo hazijaidhinishwa na mamlaka ya kukusanya kodi KRA wala shirika la kutathmini ubora wa bidhaa KEBS.
No flavors. No tobacco. No flavors.
Mike Chalo, TV47.